Naam, akhwati, tunaendelea na mazoezi. Tajribati zinaendelea mpaka kieleweke katika somo la tajwid. Tajribat, kujua tajwid ni hii mifano ya mara kwa mara. Asema swilma tahtahu khat, unganisha chini yake, yani eka khat fil aya bil hukmi almunasiba. Hapo yeye ametuwekea hizo aya, kwa hiyo wewe pigia mstari alafu tuwekee hukmu inayokuwa munasib, yani hukumu inayostahiki hapo ni hipi? Yeye ameanza kusema inna, aya inasema inna hadha lahuwa haqqul yaqin. Yeye msomaji mwenye kitabu amewekea kwenye inna, amewekea hapo yeye mstari. Sasa wewe tuambie hapo ni ipi? Kwa wewe utachora huku ameziweka aya, huku pembeni ameziweka hukumu. Kwa hiyo utatuambia inna hadha lahuwa haqqul yaqin fayunabbi'uhum bima amilu wama kana aktharuhum mu'minin wa asbaha fuadu ummi Musa farigha. Hizo ndo aya. Alafu pembeni huku kuna hukumu, kuna ikhfa shafawi. Kwa hiyo utasoma aya zilokuwepo alafu utatupigia mstari kutoka chini mpaka kwenye hukumu, utatuambia ni hukumu gani. Utaangalia aya kwanza, alafu utaangalia kwenye hizi hukumu ni ikhfa shafawi, je ni idghamu limithlain, je ni mim harfu ghunna mushaddada bil kasri, utatuambia, au nun harfu ghunna mushaddada bil fathi, utatuambia. Nadhani hizo zote tumezisoma. Wabillahi tawfiq.